Ndugu mkulima, leo tuko kwenye shamba la mkulima ambaye amejitahidi kufuata taratibu zote za kitaalamu. Amelima bamia. Hii ni mbegu ya kisasa, mbegu ambayo ina kipato kikubwa, na kama unavyoona amepanda kwa mistari, lakini hili ni shamba la kumwagilia, na ndiyo maana unaona ameweka mifereji. Kama unavyojua ndugu mkulima, kuna aina mbalimbali ya njia za umwagiliaji, ila hii ni kwa njia ya mifereji ambayo ni rahisi zaidi kwa mkulima mdogo ambaye hana uwezo. Lakini tumekuwa tukihamasishana muda wote unapoamua kulima shamba ili uweze kupata kipato kikubwa, lazima uzingatie mbegu bora. Lakini licha tu ya mbegu bora, cha msingi zaidi ni kupima afya ya udongo, na ndiyo maana leo tumekuja na tumefika kwa mkulima huyu kumwelekeza ili umuhimu wa kupima afya ya udongo. Na hapa tuliwahi kupima afya ya udongo na leo tumekuja kuangalia, je, kile tulichomwambia amefuata? Na kama amefuata, je, majibu yale yalikuwa sahihi? Kama unavyoweza kuona mazao yalivyokubali, ina maana majibu ambayo tulimpatia yako sahihi. Kama tunavyokuwa tunahamasishana swala la kupima afya ya udongo, na serikali iko na wakulima bega kwa bega kuhakikisha mkulima unapima afya ya udongo, na kwa sababu hili zoezi linafanyika nchi nzima na ni bure. Kwa hiyo wewe mkulima usiogope gharama. Kwa hiyo faida ya kupima afya ya udongo, kwanza unatumia gharama kidogo. Maana yake ni kwamba huyu mkulima tulivyokuja kupima afya ya udongo, hili eneo ni eka nzima. Eka nani, bamia zinapoota lazima uweke dapu. Kwa mfano hili eneo alitakiwa aweke mfuko mmoja wa dapu, lakini tulivyokuja kupima tukagundua kwamba madini yanayopatikana kwenye dapu kwa maana ya phosphorus yamo, kwa hiyo hakutakiwa kuweka dapu. Kwa hiyo mkulima yuko anafurahia matokeo tuliyompatia kwa sababu amepunguza gharama ya mfuko mmoja wa dapu. Kwa hiyo ameondoa karibia 100,000 na kidogo kwenye bajeti yake ya kilimo hiki cha bamia. Na hiyo ndo faida ya kupima afya ya udongo. Lakini kitu kingine, unakuwa unajua nini kinachoenda kufanyika. Ukipima afya ya udongo utaambiwa kabisa katika shamba lako hili ongeza chokaa au ongeza samadi kiasi fulani au ongeza hiki, punguza hiki. Kwa hiyo unakuwa unapoingia kwenye msimu wa kilimo unajua kwamba msimu wangu wa kilimo mwaka huu nitatumia kadhaa. Lakini kama unavyoona kitu kingine hapa, amepanda bamia lakini kapanda na mahindi. Huu tunaita kilimo mseto. Kwa hiyo atavuna bamia lakini atapata na mahindi kidogo angalau ya kuchoma. Kwa hiyo nakushauri ndugu mkulima, ni muhimu sana kupima afya ya udongo ili kujua ni kitu gani kinachotakiwa ili upate mwongozo kamili unapoingia kwenye kilimo chako. Kabla ya kwenda kununua mbegu bora, kabla ya kwenda kununua pembejeo, swala la kupima afya ya udongo ndio litakuongoza ununue mbegu, ununue mbolea kiasi gani kabla hujaenda kufanya chochote. Hivyo tunakushauri uweze kuzingatia hilo. Na sasa tunaingia kwenye msimu wa kilimo, na sisi wataalamu wa kilimo tuko nanyi bega kwa bega kusajili wakulima kwenye mfumo wa ruzuku. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni mtupatie ushirikiano huko bwana shamba anapokuwa amekuja kukusajili, kukuingiza kwenye mfumo kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku. Kuna watu wengine wanabeza mfumo wa ruzuku. Mfumo wa ruzuku ni mzuri kwa sababu sasa hivi serikali, mbolea, mbegu na madawa vyote vinaenda kuingia kwenye ruzuku. Nitatoa faida ya kujiandikisha kwenye mfumo wa ruzuku. Mfano, kama dawa inauzwa shilingi 10,000, serikali pale inakuchangia shilingi 3,000. Ina maana ile dawa utainunua kwa shilingi 7,000. Kwa hiyo ndugu mkulima, ni swala la muhimu sana na litakupatia faida hata kama wewe haununui mbolea, hata kama wewe hautanunua dawa, hata kama hautanunua mbegu za kisasa, lakini swala la kujisajili kwenye mfumo wa ruzuku ni swala la msingi mno, kwa sababu tunahitaji kujua idadi kamili ya wakulima ili ruzuku inayotolewa iende kwa mkulima Husika. Na leo tupo na mkulima wetu, naomba atajitambulisha alafu atueleze yeye amefaidika vipi na zoezi hili la upimaji wa udongo. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Amos Yakobo, ni mkulima, lakini sasa nilichokipata kwa wataalamu wangu nimepata kwa ajili ya nilipopanda kwa kulingana na kipimo chao nimepata faida kwa sababu nilikuwa navuna bamia, nilikuwa navuna kwa heka moja, nilikuwa navuna gunia moja, lakini sasa hivi navuna mpaka gunia tatu mpaka tano. Kwa hiyo nimepata kulingana nilivyokuwa navuna kipindi kile mpaka sasa hivi kidogo afadhali sana, ninapata mazao mengi kwa shamba dogo kuliko nilivyokuwa navuna shamba kubwa, lakini mavuno yake yalikuwa machache kwa siku. Kwa hiyo nilikuwa navuna kwa wiki navuna gunia tatu, kwa wiki moja navuna gunia sita. Kwa hiyo kwa Jumatatu navuna gunia tatu, Alhamisi navuna gunia mbili. Kwa hiyo ina maana gunia tano mpaka sita. Asanteni sana.